Sasa ni wapi ambapo mnakiona kikosi chenu kwa ujumla kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu?
Sisi tunajenga timu bado. Katika kujenga kwetu timu, timu itakapoimarika kuna mtu atakuja kula 8, 9, 10. Sasa hivi tunatengeneza timu. Leo tulikuwa tunamkaribisha Juma Ramadhani Mgunda kwamba karibu Namungo FC, hii ndio ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Na kipi ambacho mnacho sasa cha kumweleza Juma Mgunda baada ya leo kumshushia kipondo cha mabao 3-0?
Kocha wangu namheshimu sana, ametoka kuniongozea jopo la Simba Queens. Kwa hiyo baada ya kwenda Namungo leo tulikuwa tunamkaribisha kwamba karibu Namungo. Namungo ndio hawa wanatetereka, waishagongwa sana. Yaani ndani ya mechi 5 walizocheza Namungo wameshinda mechi moja tu. Na leo wamekungutwa tena. Leo tulikuwa tunawaambia Namungo, hii ndio Simba Sports Club, tunaendelea kutengeneza timu. Ndio maana unakuta leo mabeki wanafunga, sijui nani, tunatengeneza timu. Yeah.
Yes, na kwa maana hiyo sasa mnatengeneza timu. Vipi kwenye mbio za ubingwa tuwaweke au tusiwaweke?
Ukiuliza kwenye mbio za ubingwa ni kwanza jogoo anawika, ni asubuhi sana. Waendelee, niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Yaani burudani sana Simba hii, yani unafurahi mwenye. Tunaendelea kutengeneza timu. Timu bado tunaendelea kutengeneza timu. Timu ikiwa tayari basi wataiona Simba Sports Club. Kwa sasa hivi watu wache, tuna shida na pointi 3, tuna shida na migoli tu ya kutosha. Yeah.
Mwakitalima, goli 3 alama 3.
Naam. Ndio.
Ni kama mnyama Simba hivi ameshaondoka kwenye ile dabi, mawazo tena hawazi, sasa hivi ni mwendo wa alama 3.
Sisi unajua wewe Zai ni mpekupeku sana nyia Ayoma. Nataka niwaambie sisi tulishaondoka kwenye dabi. Masuala ya dabi tuliachana nayo muda mrefu, tulikuwa tunamfikiria Namungo. Sasa hivi leo tulikuwa tunacheza pila korosho. Limepigwa pila korosho, limepigwa pila ming'oko, watu wameliona. Sasa tarehe 29 ni pila gwaride. Ni mwendo wa kwata tu, nyuma geuka, mbele tembea, nyuma geuka, mbele tembea. Tarehe 29 tukutane hapa kwenye pila gwaride. Simba tunakwenda kutokana na mifumo. Tulianza na walima zabibu, tukamalizana nao, wakatuotea vyula kwa sababu wamezoea kucheza kwenye mitope, wakatufunga kigoli kimoja. Sasa tunakwenda kwenye pila gwaride. Niwaambie tu wanajeshi JKT wakaazime na makuluta wao waje wawashangilie.
Kwamba mshajipata tayari,
Hatujajipata bado, tunatengeneza timu. Labda mwaka 2026 27 Simba itakuwa imara. Kwa sasa hivi tunatengeneza timu.
bado mtengeneza timu.
Tunatengeneza timu, ndio maana unaona leo Shomari Kapombe kafunga, sijui sisi anafunga mtu yoyote. Mechi ijayo unaweza ukashangaa kocha Fadlu kafunga au Selemani Matola kafunga. Kwa hiyo bado tunatengeneza timu.
Mchezo dhidi ya JKT tunawafahamu kila gwaride wako vizuri, mna hofu yote?
Hawajawahi kutufunga maishani mwao, na wasitegemee mteremko.
Ndio.
Ninawaahidi JKT kilichomtokea Namungo leo na wao kitawakuta hicho hicho.
Steven Desse Mukwala endelea kutoa muda
Usiseme Steven Desse Mukwala, sema lile lishambuliaji. Mimi naogopa sana Steven Desse Mukwala asifunge goli. Steven Desse Mukwala akifunga goli huwa anaruka masarakasi 800 kwenda juu. Kwa hiyo tumwache Steven Desse Mukwala.
kwa hiyo hastakiwi kufunga goli.
Tumwache tuendelee kutoa mipasi yake. Ila leo kama kawaida mnavyomuona Fernandes Mavambo, yule anapiga pila kachumbali, pila karoti, pila minyamanyama, mipasi milioni 350 anaigonga pale. Yule ndo anaitwa Fernandes Devils Mavambo.
Mechi ya pili kwa Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi ananikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Shiza Kichuya. Anaingia kama anatoka anapiga. Yule ndio ile ndio timu ya taifa ya AFCON.
Wakina Chasambi 2027.
Yes. Ala. Kwani yuko miaka 20 hamjamuona mtoto mmoja anaitwa Valentine Mashaka Mashaka? Alichokuwa anakifanya? Yule ni Simba Sports, sio mchezaji wa timu nyingine. Yule ni Simba Sports mnyama.
Na amelelewa na Simba.
Jamani, tukutane Pila Gwaride tarehe 29.